The place of prayer in a believer's life can never be replaced. Let me say this, I believe, ili kwamba nieleweke vizuri, that the place of prayer in any believer's life can never be replaced with anything. The place of prayer and fasting in a believer's life is irreplaceable. You cannot, there is no option to prayer. There is no option to fasting. There is no option to waiting upon the Lord. There is no option. You can never replace it. Useme ya kwamba mimi sitaomba, nitafanya kitu ingine na ya kwamba maisha yangu yaweze kwenda vyema. Mahali ambapo Mungu ameplace the place of position of prayer, it is irreplaceable. Ndio maana wanapenda kusema wanafunzi wa Yesu walitazama maisha ya Yesu, waliona kile Yesu anachokifanya. Na maandiko inasema ya kwamba in the lifetime ya wale wanafunzi wa Yesu kukaa na Yesu, hakuna kitu ingine waliwahi kuambia Yesu awafunze. They just told him, teach us how to pray. Kwa sababu waliona tofauti yao na Yesu, it is the prayer life that Jesus lives. Walitazama wakaona ya kwamba the difference between us and Jesus is his prayer life. Kwa sababu wanapomaliza siku wao wanaenda nyumbani, but the Bible says Jesus, after teaching, after everything, he would go up the mountain and pray. And the Bible says early in the morning also, he used to wake up early in the morning before it was dawn, Mark 1:35, and he went to a solitary place to pray. And that is why in chapter number 11 of Luke, the disciples comes to him after he is through with the praying, and they come and tell him, Master, teach us how to pray. Because they knew the difference between them and him is his prayer life. And in Luke chapter number 18, Jesus said, men ought to pray always without giving up. Men ought to pray always without giving up. In James chapter 5 and verse number 17, the Bible talks of Elijah and says that Elijah was a man of like passions like us. Yet he prayed and it never rained for 3.5 years. And he prayed again and the rain came down. The difference between those who do great things and those who do not is their prayer life. Show me a man who is soaked in prayer, and I will show you a man who will cause a transformation in his family, a transformation in his generation. A praying church is a powerful church. A praying church is an unstoppable church. A praying church is a church that no devil can approach, no devil can come near. I want to tell you, even as an individual, if you want to stand, if you want to live a great life, the Bible says in 1 Corinthians 10:12 that those who think that they are standing should watch that they do not fall. The weapon to keep on standing is our prayer life. The weapon that keeps us from evil, from sin, is prayer life. We are just flesh, we are just human like anyone else. But we in our prayer life are strengthened. The Bible says that we are strengthened by the Spirit, even by praying in the Spirit. The Bible says, edify yourself by praying in the Spirit. The only strength that we have is our relationship with our God. It is our relationship with our Maker. And I pray in our individual lives, let us keep on praying. You cannot be in prayer and remain in sin. You cannot be in prayer and remain a sinner, because prayer finishes or quenches the power of sin in an individual's life. I say prayer quenches the desire of sin in a believer's life. You cannot be prayerful and be sinful. These two things cannot work together. You cannot be prayerful and be sinful. On the other hand, you cannot be sinful and be prayerful. These things cannot stay in the same house. Prayer and sin cannot remain in the same place. One is light, the other one is darkness. And when light enters, darkness leaves. I like telling people, even where I am seated today, katika studio hii kuna mwangaza, there is a lot of light. But if the lights are switched off, kama hizi lights zote zitakuwa switched off, darkness will automatically come. Giza haiulizwi ikuje. In the absence of light is darkness.
Darkness is simply the absence of light. If there is no light in your life, darkness will automatically come. Our light shines in our prayer time. Our lamps shine in our prayer lives. Our lamps shine as we pray. And I want to say this to us, may God help us, because as we get deeper in prayer, prayer will quench the power of sin in our lives. Why is there sinfulness in the church today? It is because people have loved entertainment more than they love prayer. People have loved the things that will make them feel good more than they have loved prayer. People have loved the things that will excite them more than they have loved prayer. There is nothing, my brother, my sister. You can listen to sermons 1,001. You can watch on television. You can watch the most powerful men on earth working miracles. But unless you build up your prayer life, unless you build up yourself in prayer, you can never overcome sin unless you are soaked in prayer. That is why the Bible says that Jesus was tempted in every temptation that has come to man. But he overcame and left this earth without sin. Watch his prayer life and it will tell you why he would overcome. Watch his prayer life and it will tell you why Jesus left this earth without sin. Hebrews chapter 7 verse 7, the Bible says that it is him that is the greater that blesses the lesser. He could seek God who is greater so that he could be blessed with the power to overcome sin. And the same book of Hebrews chapter 5 verse number 7, the Bible saying that Jesus used to cry with loud tears and cries unto him that was able to save him from death. Hear me, brothers and sisters, you cannot separate your prayer life with your walk with God. Your walk with God depends on your prayer life. Show me a man that will go far in the things of God, and I will show you a man who is rooted in prayer. The greatest thing that the devil fears on earth is to see a weak believer kneeling down to pray, because you cannot go down to pray and remain the same. That is why we can be excited watching movies for 3 hours. We are not tired of watching a movie for 3-4 hours. We are not tired of watching football for 2-3 hours. But 5 minutes in prayer is a problem to us. We are not tired wakati tunashabikia watu ambao they are news makers, they are making the news, but we who are news watchers, hatuna shida ya kutazama news. We can watch news for an hour. Na zile news tunatazama is bad news. Fulani ameua fulani, fulani amekufia wapi, huyu amegongwa na gari, huyu alianguka na pikipiki. Those are the news that will sit and watch for 1 hour. Huyu walipendana wakakosana akamchoma kwa nyumba. There are news that will sit and watch for 1 hour. There are news will sit there na tutazame vile watu wameuana, nani alikufa, nani hakufa, nani ameangukiwa na nyumba, nani ameenda na maji. Those are news we can sit and watch for 1 hour, but we cannot afford 10 minutes of prayer. Yet we want to defeat the devil. Yet we want to defeat the witches and the sorcerers. Yet we want to be overcomers. I pray in the name of Jesus Christ, may you believe God to strengthen your prayer life. May you trust God to strengthen your prayer life. There is nothing that the people can do to teach you how to pray. I like telling people in the church, you only learn prayer by praying. You only become stronger in prayer by praying. And that is why what the devil fights most in the church is not entertainment. Si kutumbuizwa. Kile ambacho shetani anapigana nacho kanisani leo sio kutumbuizwa, sio kuimbiwa, sio nini. It is prayer. It is prayer. Call for a prayer service and people not come. Fall for an entertainment. Na useme kutakuwa na waimbaji fulani maarufu, wale ambao wanaimba watu wanatoa jasho, wanaimba mpaka watu wanatoa viatu, wanaimba mpaka nywele zinaruka kushoto, kulia, mbele na nyuma. Hapo utakuta ukumbi umejaa. Kwa sababu gani? The devil knows where your strength is and he fight your strength. The devil is not interested in what cannot harm him.
The Bible says in Ezekiel 22 verse number 30, God says, I am looking for a man who will stand in the gap so that I can save my people. This is our prayer theme in this week in our church in prayer and fasting season, that God wants to accomplish his purpose on earth. But God is looking for a people that will pray. God is looking for a people that will stand in prayer. God is looking for believers who will call upon his name. We watch news and they'll end up being criticizers of everything. We stay behind our televisions. Na kile ambacho tunafanya zaidi is to criticize. We criticize the leaders. We criticize everybody. We criticize the government. We criticize everyone. Remember, brothers and sisters, who are you that hear me today? What is our command as the church? The Bible says, let all men everywhere lift up their hands and pray. Fast for the leaders. Fast for the governors. Fast for those that are in leadership. You are criticizing those who are supposed to criticize are others. We as the church, our work is to pray. And I say again, our work is to pray. Our work is to tell God, oh God, let your will be done. I told the brethren the other day, the politicians have begun to prepare themselves for 2027. Oh yes, the politicians are already at work. They are already kwa ground. Tayari wako kwa ground. They are making up their warm-ups. How they shall come in 2027. They are already strategizing how they shall win the elections of 2027. Where is the church? I also believe the church should wake up and then begin to pray as early as now and begin to pray for the elections of 2027 as early as now, saying, oh God, as 2027 approaches, we desire the best leadership. We desire peace in our country, that no man shall lose blood, no man shall lose life because of an election, oh God. I believe as the politicians rise, brothers and sisters hearing me today, it is also our time to rise and begin to call upon the name of the Lord and pray for our nation, pray for our county, pray for those that will get into leadership, because this is what we are learning, the responsibilities of the church. This is where we are in the book of Ephesians. I've been going through the journey of the book of Ephesians. We are almost at the close, and we stopped at chapter number 4. By the Bible saying that we who are in Jesus, our way of life have been transformed. Oh God, help us and help my listeners today. As we share this word, I pray that it shall benefit somebody that is hearing me today in the name of the Lord. We have been taken from the world. Tumeondolewa katika ulimwengu, tumeondolewa katika mataifa, tumeondolewa katika ulimwengu ambao sisi tulikuwa na tukageuzwa ili kwamba maisha yetu yaonekane yakiwa tofauti. That is where we stopped, ya kwamba maisha yetu tulio ndani ya Kristo lazima yaonyeshe utofauti katikati yetu na wale ambao hawamjui Kristo. Brothers and sisters hearing me today, there must be a clear difference. There must be a clear cut line between those that know Christ and those that do not know Christ. As Reverend Russell was sharing yesterday, that God will fight for us. Lazima sisi ambao tumemwamini Kristo tuonekane Mungu akitupigania. Sisi ambao tunamwamini Kristo tuonekane maisha yetu yakiwa tofauti na watu ambao hawajamjua Kristo. Maandiko inasema ya kwamba sisi ambao tumejuana na Kristo tukiwa watu wa mataifa, imefanyika hivyo ili kwamba wenye wokovu. John chapter 1 verse number 12, the Bible says that Jesus came to his own, yaani walio wake, walio ndugu zake, yaani Wayahudi walio wazaliwa naye. The Bible says he came to his own, but his own did not receive him, and therefore he released his power to the world, that whomsoever believes in him Should not now perish. Brothers and sisters, hear me today, ya kwamba maandiko inatuambia wale walio wake walipomkataa tulipewa nafasi ya kumwamini. We have been given an opportunity to believe in Jesus. What a great opportunity for our life to be changed. What a great opportunity ya kwamba hatuishi tena kama mateka wa dhambi. What a great opportunity ya kwamba ndugu yangu na dada yangu, sio lazima uishi kama mateka, sio lazima ufanye vitu usiyopenda kufanya, sio lazima ufanye mambo ambayo utaishi kujutia, sio lazima uishi maisha ya udanganyifu, sio lazima uishi maisha ambayo itakutia uchungu katika maisha yako, sio lazima uishi maisha ambayo ni ya machozi na kilio siku baada ya siku. Sio lazima uishi maisha hayo, brothers and sisters. By the grace of God, by the power in believing in Jesus, by faith in God, our lives can change, our lives can be transformed. Tunaweza kula kilicho chetu cha haki na tutosheke. Tunaweza kuwa, maandiko inasema heri mwenye haki akikula sukuma wiki, vegetables, kuliko utere wa waovu. Mpendwa, ndani ya Kristo unaweza kutosheleka na ulicho nacho. Hauna haja ya kuingilia ufisadi, hauna haja ya kuingilia mambo mabaya. You can be satisfied. Paulo anasema ya kwamba I know how to live with little and I know how to live in abundance. Yani kile Paulo anasema ni kwamba mimi katika uchache wangu bado nitamuishia Kristo, na hata mali ikija nyingi hainisumbui. I still remain in Christ, kwa sababu kuna watu wengi ambao ni wazuri sana, ukesha sana. Hata kesho tuko na kesha kule kanisani. Kuna watu ambao ukesha sana. Kila wiki ya maombi tunamalizia na mkesha, na kesho ni siku ya mkesha kule kanisani. Kuna watu ambao ukesha sana wakati tu wako na shinda, yani when they have a problem watakuja kesha. Hata tukisema tunakuja saa 3:30, saa 1 wako pale wanangojea ibada ianze. Watamuita Mungu, watamulilia Mungu, wataomba as long as they have a problem. Huwa ninasema ya kwamba kuna watu wengi sana, shinda zinalemea kwenu, shinda zinakatalia kwa nyumba yako, kwa sababu shinda ikiwa ndio unaomba, na kwa sababu Mungu hupendezwa na watu wakimuomba. It is good for us to remember that God is a king, na kila mfalme hupenda kuabudiwa, maana Mungu ni mfalme na amesema utukufu wake in Isaiah 42 verse 8 ya kwamba hatawahi kushiriki utukufu wake na wanadamu. Mungu hupenda kuabudiwa, Mungu hupenda kutolewa sadaka za ibada, na kuna watu ambao sadaka za ibada watazitoa tu kwa sababu wako na shinda. Ile shida ikiondoka, it is over, hautawaona tena. Ndio maana baada ya miaka 2 utamuona tena akisema, Pastor, mashinda imerundi. Oh yes, kuna watu ambao walikubali shinda zipange jinsi watakavyoomba, yaani matatizo ipange jinsi watakavyoomba. I pray for you today in the name of Jesus, ya kwamba sio matatizo, sio shinda itakufanya uombe, yaani sio shinda zitakufanya ujipange katika maombi. I pray for you today. Nimeona watu kanisani wakiwa wanasema, Pastor, mimi nahitaji maombi. Oh mume wangu, oh mzee, oh mume wangu, tunakesha tunaomba. Ile siku mzee anaanza kubadilika, hauoni dada tena, yani maombi imeishia hapo. Na kaa nasema Ngai, si Mungu usaidie watu ya kwamba wapate kufunguka macho, that the men will change. Huyo dada utamuona tena ile siku mwanaume atabadilika tena, aanze kuingia tena kwa nyumba saa 6, ndio utaona dada tena mbio kanisani, wei pastor, pastor niombee tena. Lakini tangu siku ambazo mtu alibadilika hatukuoni dada. Ndugu, tangu biashara ianze kukomaa hatukuoni tena. Ndio sababu itaenda chini, ndio uanze kutafuta Mungu tena. Nisikie, sisemi mambo ambayo haiko kwa Biblia. Maandiko inasema Mungu aliacha maadui wa Israeli wengine, aliacha Maadui wengine wa Israeli katika ile nchi, ili wasije wakasahau vita, ili Waisraeli wasije wakasahau kupigana vita, kwa sababu Mungu alikuwa anajua watu hawa wakikaa starehe watamsahau, watasahau Mungu wao. Mpendwa, na kuomba kwa jina la Yesu, si Mungu afike mahali anaweza kukuamini ya kwamba hauendi kesha kwa sababu uko na shinda. There are times we can go for a kesha, na si kwa sababu tuko na shinda. We just want to build our relationship with God. Wakati nilifunza mambo ya maombi, nilisema prayer, one of the reasons we pray, and I believe to me this is the greatest reason why I pray. I pray to build my relationship with my God, because I want to be in communion with my God. I want to have a relationship with my God. Kuna mtu atakuja tu kwa sababu hajalipa nyumba. Brother, my sister, be delivered. Be delivered from prayers of problems. Yaani maombi yako tu ni ya shinda. Every time we see you in a prayer service is because you have a problem. I tell people in the church, I'm looking forward for a day when we shall be coming for a prayer service. Not because we need anything, not because there are battles we are fighting, but because we are building our relationship with God. When we shall be coming for a prayer Sunday service, not because we're in a problem, but because we just came to worship our God. And the Bible saying that in chapter number 5, that is where we are today. Oh, my Father, my God, follow God's example, therefore, as dear and beloved children, and walk in the way of love, just as Christ loved us and then gave up himself for us as a fragrance offering and a sacrifice to God. Baada ya mabadiliko tuliyosoma in chapter number 4, baada ya kuacha mambo mengi ambayo tumesoma in chapter number 4, tuliona mambo mengi yale ambayo haiambatani na watu ambao wanasema wanamjua Mungu. Sasa maandiko inasema baada ya kushinda mabaya, baada ya kushinda dhambi na mauti, baada ya kushinda uovu, kuanzia sasa fuateni mfano wa Mungu. Oh my God, that we be like God. The Bible says in Romans chapter number 8 that we are daily being conformed to the likeness of his son Jesus Christ. What is the ultimate will of God? Ya kwamba kuna siku ambayo mtu umepatiana maisha yako kwa Yesu. Kuna siku ambayo umekuja ukasema kuanzia leo, Yesu, mimi nimekubali uniongoze. What is the ultimate goal of God? The ultimate goal of God ni kwamba kila mmoja aliyemkubali Yesu aendelee kugeuzwa, aendelee kubadilishwa. It is the process that is called the process of sanctification. Aendelee kubadilishwa and until we become like Jesus. Yaani Mungu akitutazama aone ni Yesu wamejaa duniani, aone mfano wa Yesu umejaa duniani. How I pray in the name of Jesus, brothers and sisters, may we work out ourselves. 1 Timothy chapter 4 verse number 7, maandiko inasema work out your godliness, yaani tafuta kukaa kama Mungu. Philippians chapter 2 verse 13 also, work out your salvation with fear and trembling. Mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu ni nini? Ya kwamba siku baada ya siku tuendelee kutengenezeka tufanane na Yesu, ya kwamba mahali tuendapo, in the marketplace, mahali tulipo katika biashara zetu, watu wanapotuona kule wanaona mfano wa Yesu. Watu wanapotuona mahali tunaenda wanaona mfano wa Yesu. Brothers and sisters, if we could be like God, watu wote wangelikuwa wanatufuata. Maandiko inasema in the last days one person atafanya watu 10 wamfuate, wakisema tumeona Mungu wako. Ni wangapi leo tabia zetu, maisha tunayoishi yanaweza kufanya watu wamfuate Yesu, waseme huyo Yesu wako tunamuhitaji. Ni wadada wangapi? Ni wandugu wangapi? Hata ni wahubiri wangapi wanaweza kusema huyo Mungu wako, huyo ndiye tunayehitaji, huyo Mungu wako ndiye tunataka, huyo Mungu wako ndiye tunahitaji. Mimi hupenda kuambia watu tusihesabu tu ni watu wangapi tumefanya waokoke.
Ni vyema pia kuangalia maisha yetu na tunajiuliza, je, ni watu wangapi tunaweza kuwa tumefanya wakakosa kuona Mungu katika maisha yao? Ni watu wangapi tunaweza kuwa tumefanya sisi ambao tuko kanisani, sisi ambao tunasema tunajua Mungu, ni watu wangapi tunaweza kuwa tumefanya wakasema hapana, hakuna kitu kama wokovu, hakuna kitu kama kumwamini Mungu? Ni watu wangapi tumefanyia hila? Ni watu wangapi tumefanyia njama? Ni watu wangapi tumedanganya? Ni watu wangapi tumechezea? Ni watu wangapi tumefanyia maovu kiasi kwamba wanasema hapana, kama hii ndio kuamini Mungu, heri mimi nikae kwa dunia. I pray in the name of Jesus. Wapendwa, tukae tukijua kila siku Yesu alisema katika siku ile ya mwisho, yeyote aliyesababisha, na inakuwa maandiko mazito sana, yeyote aliyesababisha mmoja wa hawa wadogo akakwazika akarudi nyuma, na awekwe jiwe la kisiagi kwenye shingo na arushwe kwenye moto. Naomba Mungu atusaidie, na kila siku najiombea ya kwamba Mungu nisaidie niwe mfano kwa mtu, nisaidie maisha ninayoishi Mungu wangu, mtu fulani aiangalie aone Mungu katika maisha yangu. Mtu fulani anaponiangalia aone Mungu katika maisha yangu. Mtu anapokuja kwa biashara yako ndanda, ni vyema aone Mungu. Mtu anapokuja kwa kazi yako ndugu, aone Mungu mahali pale. Na wewe pia unapoenda kwa biashara ya mtu, wacha huyo mtu aone Mungu ndani yako. Ukimwambia nikopeshe hii nitakuja kulipa, ndugu usipotee. Unafanya ule mtu pengine hata aamini Mungu. Lakini wengine tumetumia majina ya wachungaji, mimi ni pastor so and so. Wengine tumetumia majina ya makanisa yetu, mimi ni mwimbaji wa kwaya ya Redeemed, mimi ni Asha kule kwa kanisa ya Bishop Mwiti, mpaka watu wanakuamini, mpaka watu wanasema oh, kweli kama wewe ni wa kanisa ya askofu fulani, mimi naweza kukuamini. Wakati amekupatia vitu kwa duka yake ndanda, ulienda wapi? Hata barabara ya kwenda nyumbani umebadilisha. Tazama siku ambazo umedanganya landlord. Oh landlord, mimi hata unajua sichelewangu kanisani. Landlord, unajua mimi hata sichelewi, mimi huenda kanisa fulani, mimi hata nimeokoka kabisa, nivumilie tu miezi mitatu, maisha yangu yatakuwa merejea, usijali na mimi. Agent, tafadhali hata usinifungie nyumba, nivumilie tu miezi miwili. Hii miezi miwili nitakuwa nimemaliza ndeni nilionayo. Alafu kabla ya miezi miwili, mtu usiku wa manane ameita gari, ameita tukutuk, ameweka vitu kwa gari, amehama, ameenda. My Father, my God, naomba Mungu aturehemu. Unapohesabu ndanda vile ambavyo unaundumu kanisani, unduma aishi kanisani, unduma iko mpaka nyumbani, unduma iko mpaka kwa ile nduka ulikopa vitu, unduma iko mpaka kwa ile mahali unaendanga kwa soko, unduma iko mpaka kwa nyumba yako, unduma iko mpaka kwa watoto wako. Unaposema mimi ni Asha, tunataka kuona hiyo unduma mpaka nyumbani. You cannot just say I serve God, hati mimi najua Mungu, lakini kule nje watu hawana ushuhuda wako. Hata Yesu alifika mahali akauliza wanafunzi wake, je, kule nje watu wanasema mimi ni nani? Ndio maana upenda kusema, wapendwa, injili ya haijalishi, haijalishi, it is not applicable in my life. Mimi huwa ninasema kile watu wanasema kinajalisha. Kama ni ukweli, ndanda, rekebisha njia zako. Wacha kusema oh, hii ni vita, bado nitaendelea, ninapigwa usiku na mchana. Ndugu yangu, kama kile watu wanasema ni cha ukweli, rekebisha njia yako, rekebisha njia yako. Maandiko inasema namna gani? But among you, the Bible says, among you there must not even be a hint. Look at verse number 5, verse number 3. We are in Ephesians chapter 5 and verse number 3. But among you, nyinyi mlio kanisani, among you, nyinyi mnasema mnaamini Mungu. Maandiko inasema namna gani? Among you. Tulipoanza kitabu cha Waefeso niliwaambia no these ones, you, we, us. Inazungumza habari ya wale waliomwamini Kristo, wale ambao wanaenda kanisani, waliojiitanisha na majina ya Mungu. Maandiko inasema among you there must not even be a hint, A hint, not a reality, but a hint. There must not be a hint. Haya ni mambo najua haihubiriwi siku ya leo, haiongewi siku ya leo, but because it's in the Bible, I preach the full counsel of God. The Bible says among you there must not even be a hint of sexual immorality or any kind of impurity or greed, because they are improper for God's holy people. Among you hakustahili kuwa na hint. Wacha ukweli, wacha yani wacha mambo, wacha siku mbili tatu. Ati pastor, unajua eti niliteleza mara ya kwanza, mara ya pili. Hii mambo iko kila mahali, iko kwetu, iko kanisani. Whereas the Bible says walioitanishwa na Mungu kusitajike. Yani hata rumors, kulingana na standard za wokovu, kulingana na standard za kanisa, kulingana na standard za God's holy people, there should not even be a hint. Yani there should not be even be a hint. Nisikie mwimbaji wa kwaya, there should not be even be a hint. Dada yangu kiongozi, there should not even be a hint. Oh, mchungaji, mtumishi wa Mungu, there should not even be a hint, even a hint of sexual immorality among those that believe in God. Najua ni mahubiri ambayo they are very rare preaching today. Ni mahubiri ambayo haihubiriwi leo. But I want to say what the Bible said. Wapendwa, kama tutakuwa watakatifu, kama tutasimama mbele za Mungu, kusitajike. Maandiko inasema hakustahili kutajwa, hakustahili kusikika ya kwamba there is immorality in the house of God. First Corinthians chapter 5, maandiko Paulo aliandika akasema, yule ndugu ajiitaye ndugu, ajiitaye ndugu, ajiitaye ndugu na bado anatembea katika uasherati, maandiko inasema ya kwamba hata kula msikule na yeye. Oh my Father, hata kukula usikule naye. This is the standard of the Bible. Najua kuna mtu anasema hii radio nitazima. Dada, ndugu yangu, usizime. Wewe uliye mtumishi kwa madhabahu usizime. Sikia, kwa sababu hatusimami kwa nguvu zetu. Hatuwezi kusimama na kukataa uovu kwa nguvu zetu. Ndio maana niko kwa hii madhabahu ya Ujuzi Radio leo nikuambie mpendwa, inawezekana, inawezekana. Si kwamba hautajaribiwa, lakini my sister, inawezekana. Si kwamba ndugu yangu hautajaribiwa. Maandiko inasema Yesu alijaribiwa na majaribu yote awezayo kupata mwanadamu. Kama ni majaribu yote awezayo kupata mwanadamu, I believe even in the fleshly, in the carnal sin, Yesu alijaribiwa. Hatuwezi kushinda kwa nguvu zetu. Niko hapa mpendwa, nikuambie, you can be trustworthy. Unaweza kusimama, unaweza kukataa nasa. You can kill this body. You can say no to immorality. You can say no to sin. In the mighty name of Jesus, it is not by your own power, but by the Spirit of God. The Bible saying, kwa wale ambao wanajiita watu wa Mungu, wale ambao wanaitwa watu wa Mungu, wale ambao wanaitwa watu wa Mungu, kusitajwe. There should not be a hint. There should not be a hint. Leo mambo haya tunayasikia kwa waimbaji, tunayasikia kwa wahubiri, tunayasikia kwa watu walio kanisani. Mboma ndio hizo zinavunjika siku baada ya siku, walio ndani ya ndoa na walio nje ya ndoa. Yani leo imekuwa kama ni kawaida. Ndio maana tunauliza, nguvu za Mungu zilienda wapi kanisani? Nisikie mpendwa, lazima tuwe wasafi. Mungu atembei na uchafu. Mungu atembei na uchafu. Dhambi mbele ya macho ya Mungu ni uchafu. Kuna mahali wewe mpendwa, ukikuta watu wamechafua, ukikuta watu wamechafua, hauwezi kukanyanga pale kwa sababu ni uchafu. Na sisi tunataka tutembee kwa dhambi ambazo ni uchafu.
Chafu kwa macho ya Mungu, na bado tunataka Mungu atembee, tunataka Mungu atuinue, tunataka Mungu atembee na sisi. The Bible says, be holy for I am holy. Brothers and sisters, today I pray let us strive to be like Jesus. Tung'ang'ane wapendwa. Paulo anasema kuna mambo ambayo yalikuwa ya faida kwangu, lakini sasa haina faida. Na anazidi kusema in Philippians chapter 3 ya kwamba sihesabu ya kwamba nimefika. I believe it's Philippians 3:12. Sihesabu ya kwamba nimefika, sihesabu ya kwamba nimefika, lakini ninang'ang'ana, ninapiga vita. Na akasema in 1 Corinthians 5:21 ya kwamba mimi huwa ninapiga mwili huu ngumi, ili kwamba baada ya kuhubiria wengine nami nisije nikakataliwa. Mpendwa, kama utasimamia Mungu, unaweza kuwa mwimbaji lakini unaimba nyimbo zinafanana tu na makelele. Nobody is hearing you. Your songs are not making an impact. Unashindwa huyu ndugu na vile ameng'ang'ana. Why is there no impact? Brother, kuna sahani ambayo Mungu hawezi kukulia. Kama sahani imechafuka inanuka, hata usafu chakula ya Mungu pale, maana sifa ni chakula cha Mungu. Hata usafu chakula ya Mungu pale, Mungu hatakula. Mungu hatashuka achukue ile dhabihu. Mungu hatashuka. In First King chapter number 18, wakati ambao Elijah wanapambana na manabii wa bahari kule mlimani, maandiko inasema the first thing that Elijah did, he repaired the altar, kwa sababu Mungu hakutani na watu kila mahali. Elijah repaired the altar. Brothers and sisters, hear me. You want to have an impact in your life. You want to have an impact in your generation. Unataka kuheshimiwa kazini. Wacha watu hapo wajue ya kwamba kuna mambo unaweza kufanya na kuna mambo hauwezi kufanya. Watu wajue kuna vitu unaweza kuguza na vitu hauwezi kuguza. Wacha watu wajue mipaka yako, ndugu yangu. Wacha watu wajue mipaka yako, dada yangu. Kuna watu you can relate with na kuna watu huwezi kurelate na wao. Yaani nafasi yako haikuruhusu, kilicho ndani yako hakiruhusu upite mahali fulani. Kuna mahali naweza kuingia na kuna mahali siwezi kuingia. Mpendwa, you cannot serve God, you cannot cause an impact before God until you have kept your boundaries. I pray may God bless you. I see my time is up. Let me stop over there. Niseme mpendwa, Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akutende mema, na kuombea wewe ambayo kuna mambo unang'ang'ana nayo. Unaniambia, askofu, mimi najaribu kusimama, ninatamani kutumikia Mungu, ninatamani kuenenda katika njia za kiungu, lakini bado kuna mambo ninang'ang'ana nayo, kuna mambo inanirudisha nyuma, kuna strive katika moyo wangu, kuna hasira mingi ile tulisoma in chapter number 4 katika maisha yangu, kuna watu ambao sijasamehea, kuna mizigo mizito niliyobeba, mwili huu unanirudisha nyuma, ninajipata ninafanya mambo machafu, ninajuta siku baada ya siku. Mpendwa, mahali ulipo nataka nikuombee, maana maandiko si ya kuhukumu, maandiko ni ya kukuambia ndugu, unaweza kusimama, dada yangu, unaweza kusimama, maisha yako yanaweza kubadilika, unaweza kutiisha mwili wako na utii sheria za Mungu. Unaweza kusema sitarudi nyuma, mimi ninasonga mbele, na kuombea kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kinapigana na uhusiano wako na Mungu, chochote ambacho kinapingana na uhusiano wako na Mungu, naomba kikaishe nguvu sasa kwa jina la Yesu. Unataka kutumikia Mungu lakini unajipata hauwezi, maana kuna mambo inakurudisha nyuma, kuna relationships zinakurudisha nyuma, kuna mambo inakuvuta nyuma. Ninayavunja sasa kwa jina la Yesu. Ile minyororo walikushika nayo wakisema hautawahi kusonga mbele, ukijaribu kusonga mbele wanavuta nyororo, wanakurudisha nyuma. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hiyo nyororo ikatike leo katika jina la Yesu. Kila maagano ulioweka na uovu, maagano ulioweka hata na watu waovu, kiasi kwamba ile maagano imekufunga mpaka leo, naomba ile maagano ikavunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuombea uhuru wako mpendwa, Ili ukaweze kutembea na Yesu, ili ukaweze kutembea na Mungu na kuombea uwekwe huru in the mighty name of Jesus. May God bless you. God keep you. God prosper you. Leo utaweza kufika kanisani, tutaendelea na maombi jioni kule kanisani Likie. Halafu kesho na kukaribisha katika mkesha mkuu pale kanisani wa kushukuru Mungu wa mwisho wa mwezi kwa neema yake Bwana. By the grace of God we celebrate the goodness of God. Wewe uliye mbali, tukutane tena siku ya Jumapili asubuhi kwenye mitambo hii saa 2 asubuhi. Shalom. God bless you, God keep you. Kwa Mungu na kwake Yesu yote yanawezekana.